Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji, karibuni tena kwa kipindi cha Iftar and Chill. And today we have a very interesting topic. Laylatul Qadr is our topic. Laylatul Qadr ndio topic yetu ya leo ambayo tutadiscuss. It's a very important topic. Na leo hapa najumuika na madada zangu Haifa na Suhaila. Karibuni. Assalamu alaikum. Now, today's topic, like I said, ni very interesting. Ni ya Laylatul Qadr. These are very important nights, or rather last 10 days Ramadan, ambayo tunafanya ile tunajitahidi ni kama tuko on the winning whatever.
Yeah.
Tuko on the finish line wenye wanasema, wazungu wanasema.
Mm-hmm. Mm.
So ni ile tunajitahidi our best, amal zetu zikubalike, because hata yenyewe tukisema Laylatul Qadr, kwanza tunafaa tuelewe kwanza Laylatul Qadr ni nini sana haswa, ina involve nini.
Yeah. Mm-hmm. Exactly. Yes.
Yeah.
Hivyo tumeongelelea hivyo Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumesema vile ndo fursa ya kujikaribishana na Mungu na vile obviously from starting kutoka kwanza mpaka mwisho, like hii ndio ile mwezi. Sasa hii ndio ile siku, ile usiku wake. Now this is the day where kila kitu inakuja double double.
I know.
Kama unataka gari inakuja double, kama unataka kufanya nini inakuja double, especially during these nights.
Double double.
Yani ni kitu mtu unaweza fikiri, oh okay, like achukui seriously, anasema okay, ni Laylatul Qadr tu, but ni kitu genuinely hata tumeambiwa kama imemention hata kwa in the Holy Quran about this powerful night. It's the night where better than 1,000 months. Yani ni ule usiku ni bora zaidi kuliko mwezi hivyo elfu.
Elfu imetajwa.
Vitu kama hizo, like ni kitu inakuja inasisitiza hii ni usiku wa aina gani na ni nini lazima tufanye. Lazima tutumie hii fursa vizuri sana.
Ndio.
Kama ndo hivyo mwezi tunatumia, kama ndo hivyo kuombea wazazi wetu, kuombea yani kitu tunataka, hapo ndo inaitwa the eve of destiny. Yani ndo hiyo hiyo siku sasa destiny yako ndo Mungu hata ana, that's when the destiny is decided for you, especially for the year. Sasa for this year unaona vile sisi tunafanyanga new year resolution hivyo, new years every time ikikuja, this is the day where we need to be doing these resolutions, kwa sababu hujui kama Laylatul Qadr ingine itatupata.
Tuiweke hapa.
You know, these are the days where ni ile pia tunaomba Mungu inshallah tuweze kupata ile Ramadhan ingine ama hiyo Laylatul Qadr ingine. And during this year, unajua if we want to be restarting as a new, hivyo we say Ramadan is a new restart. Hiyo sasa ndio hiyo usiku unaanza hiyo restart. Kama ndio hivyo kuombea vitu unataka kupata this year or how you want to change, that's the night you need to use.
Yeah, ume-explain vizuri sana. Kwa sababu tukiambiwa hii Laylatul Qadr, kuongezea kwako kidogo, hii Laylatul Qadr tunaambia it's very important. Na tunaambia it's in the last 10 days. Look for Laylatul Qadr in the last 10 days. But tunaambia pia scholars wanatuambia most especially in those odd nights. Odd nights tunaambia ni kama kuanzia 19, 21st, 23rd, hivyo hivyo venye tunakesha kule msikitini. Tunaambia look for them in the 10 days, like, but the odd days the most especially. That's what tunafaa tujaribu. Tuseme tu oh, tufanye tu tukeshe tu ama tufanye amals zetu tu kwa usiku mmoja. Hapana, let's just try our best in these 10 nights.
Kwa sababu ukiangalia pia katika Quran tukufu, mashallah, imetajwa ni Laylatul Qadri khairun min alfi shahr. Kama alivyosema Suhaila ni kwamba usiku huo wa Laylatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Na mmoja wa muhimu kati ya vitu ambavyo usiku wa Laylatul Qadri ukiangalia katika madhhab ya Ahlul Bait ni kwamba inaanzia tarehe 19, 21 na 23. Na ukiangalia labda madhhab ya Sunni wanaenda mpaka 27. Kwa sababu yes, it's odd numbers na the last 10 days ni muhimu sana. Na cha kuweka umuhimu zaidi ni kwamba tunategemea kwamba 19th, 21st na 23rd, lakini zote hizo kuanzia tarehe 21 kama sijakosea hadi mwisho, ni hizo 10 za mwisho inabidi sana mtu ajitahidi sana katika kufanya ibada, kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu ataleta rehema yake wakati gani.
Mm. Yeah.
Na ni vizuri sana tujitahidi kufanya ibada Na mojawapo za ibada ni kuzidisha dua siku ya ile 10 la mwisho, haswa wakati wa usiku wa Laylatul Qadri, kwa sababu ni usiku ambao wengi tunajikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengi ambao tunahitajia msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni siku mwafaka wa sisi kufanya ibada na kuweza kuzidisha istighfar zetu ili kumwomba Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu sisi ni binadamu, mwisho wa siku tunakosea, na huenda pia ndani ya hii Ramadhani tumekosea. Kuna wengine swala zetu tumezikosa, wengine tumekosa kusali, lakini mwisho wa siku unamrudia kwa Mwenyezi Mungu, na kama ukiupata huo usiku ni bora zaidi kushinda miezi 1000 kama ilivyotajwa.
Yeah.
Kingine ni kwamba ni usiku wa kuzidisha tauba. Taubatan nasuha, ni vizuri sana kuzidisha tauba zaidi unapokuwa katika usiku wa Laylatul Qadri. Hiyo siku ya 19, 21, 23 itumie vizuri. Haijalishi uko nyumbani, haijalishi uko msikitini. Kuna wengi mashallah, it's very recommended kwenda msikitini na kukesha msikitini, kwa sababu kule mnajumuika watu wengi na mnafanya ibada. Na upande mwingine ukiwa nyumbani, jitahidi kama wewe unajua ndio kuna watu wana usingizi, huwezi perform dua zote, lakini ukiamka tahajjud ni mojawapo wa amal ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Yeah.
Ni vizuri sana uamke, swali raka zako mbili, fanya dua zako unazozifahamu. Kama hata ukisoma dua Jawshan Kabir, mojawapo wa dua ambazo zinafanywa usiku wa Laylatul Qadr, na inafaa unajitahidi sana, hata kama hutosoma yote, lakini unajua umesoma, kwa sababu naamini kuna kila kitengo katika Laylatul Qadri. Kuna wakati mtasoma dua ya kwamba mnasomea watu wengi ambao dua hiyo ni dua Jawshan Kabir, alafu kuna dua mnamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni dua kadhaa ambazo zipo. So ni usiku ambao una mambo mengi wa kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na naamini kila kitu unachotaka mwanadamu utaweza kukipata.
Yeah.
Shukran sana Haifa, umetupatia very comprehensive, ili kitu inaeleweka kabisa na ile Laylatul Qadr, kwa sababu vile ambavyo mmesema it's a night of power. Nasema it's a night of power. Unaona wamesema night, yani usiku mmoja, lakini unaitafuta wapi? Kwa siku hizi 10. Alafu nini, very interesting fact may realize hii Laylatul Qadr, ukitaka hata uone umuhimu wake, hata ile tunaenda kuzingatia saa hizi ama kudiscuss, ni kwa sababu unaona a whole sura, Suratul Qadr, na unapata the most interesting fact about Laylatul Qadr ni the fact that a whole surah is dedicated to this Laylatul Qadr. Utapata wanasema, some clues wanasema kuna some few verses pia wanasema this night is the night that the Holy Quran itself was revealed. So vile ambavyo Haifa umetu highlightia ukapatia very comprehensive explanation, umefanya vizuri. It only shows the importance ya hii mwezi. Yeah. Na umesema kuhusiana ibada, umesema kuhusiana kujitahidi. Hata kama uko hauwezi kufika pale msikitini kukesha, unaambiwa hiyo hiyo siku najitahidi hata kama uko nyumbani, because tuna understand kuna wenye wanaamka kazi mapema, wanafaa waende kazi, kuna wenye wako na mashughuli during the day, kuna wenye hata wako night shift. Lakini sasa wewe mwenyewe ndio ujitahidi, because tumesema pale awali Allah appreciates the effort that you make. So once you've put that effort in place na unajitahidi, yani tujaribu tu hii Laylatul Qadr si tupite. Ndio.
Yeah, I like how you've highlighted vile kuna watu wengine wanakuwaga na kazi, ama tuseme kama hiyo ni fursa ya kusema, kama ndivyo umesema kukesha hivyo msikitini. Unapata hivyo tunakesha hivyo msikitini, the next day tuko na job. Unaamka asubuhi hiyo. So those are the types of challenges tunaweza sema zinaingililia, but ni ile kitu a beautiful thing unaona ni kitu watu wanajitahidi nayo sasa. Ndio hivyo kama umesema kama kuna daktari they have the night shift. Unapata mtu mwingine unaweza pata hata kama ni kusikiza. Kuna watu wengi wanaona ile Laylatul Qadr, okay, yeah, siwezi, but you know Mungu anaelewa. No, most of the time ile Laylatul Qadr tu vile tumeambiwa tufanye hivyo ibada zote si kwa sababu ya Mungu. We're doing this for ourselves in order to for Allah obviously kumridhisha Mungu, lakini sisi tunafanya ati yeye ndo yani faida ikuwe kwake, faida ni yetu.
Faida ni kwetu sisi, yeah.
Yeah, so ukijiuliza, ukiangalia, if you look at Laylatul Qadr in this perspective, unapata mtu zaidi anajitahidi in terms of kufanya hizo ibada. Kwa sababu unaweza pata saa zingine ndio hivyo, when it comes to the 19th, 21st and 23rd kidogo In our daily lives as professionals who go to work every day, it's kind of tiring and it's ni ukweli kwa sababu ndio hivyo, kama ni kukesha the whole night. But ukiangalia in a sense where, okay, najifanyia hii kwa sababu ya faida yangu, as we said, it's the eve of destiny. Yani ni kitu unaangalia na unajitahidi na ibada zile unafanya. Sasa kama ndio hivyo kuomba dua, kama ndio hivyo kutumia fursa vizuri, kwa sababu huwezi jua utapata fursa kama hii tena siku gani. Alafu kitu pia ile inanifurahisha sana sana ni hiyo jamii tunakuwaga nayo, especially when it comes to Laylatul Qadr. I find it such a beautiful time, kwa sababu saa zile ukiangalia, ukienda msikitini, unapata ndio hivyo kila mtu anasoma hivyo, kama ndio hivyo kusoma Quran ama ile ibada, you find it's such a nice feeling, kwa sababu ni ile, okay, yeah, tunamwabudu Mungu ile kwa kipamoja ile na ile jamii yetu ya Kiislamu, which I find it such a one of the parts where as Muslims, that's where we show our unity, where we come together kwa hiyo usiku mmoja kumwabudu Mungu and stuff, and also kusisitiza hivyo, like doing ibada on that special night.
Inakupatia motisha.
Yeah.
Kama ukiangalia ni kwamba umepewa cheo kikubwa ndani ya usiku wa Laylatul Qadri. Ni usiku ambao uko na cheo chake, ni siku ambayo sisi kama Waislamu tunafaa kuuthamini kwa hali ya juu. Ni siku ambayo ama ni usiku ambao sisi tunafaa kuangalia tunafanya ibada zipi, tunatoa sadaka, yani tunathamini kwa sababu ni usiku ambao unakuja mara kadhaa, lakini kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan inaweza kuwa mara tatu kama nilivyosema mara ya mwanzo awali, ni kwamba madhhab ya Ahlul Bait tunaangalia ni 19th, 21st na 23rd. Ukiangalia wale wenzetu wa Kisuni wanaenda mpaka 27. Sasa la muhimu ni kwamba tuangalie kwamba kama alivyosema Suhaila, tunajifanyia sisi wenyewe. Ni kitu ambacho unajifanyia kujikurubisha karibu na Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo inakuhitajia wewe zaidi kufanya msamaha, kuomba msamaha, kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hilo ndio huwa ni kitu ambacho kina usisitizo zaidi. Sisi ni wanadamu, hatujafa wala hatujaumbika, ni watu ambao tunafanya makosa hapa na hapa. Na usiku ambao tunafaa kuenda katika sujud, tumuombe Mwenyezi Mungu kila hitajio letu tulilonalo. Huwezi jua ni usiku upi ambao Mwenyezi Mungu atakutakabalia dua yako, na huwezi jua labda ulikuwa na shida fulani, ulikuwa na maradhi, labda hiyo ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu atakupa sahali, kwa sababu kama ina cheo chake na ina sura yake nzima ambayo imewekewa, kumaanisha bimaana ni kitu ambacho kina umuhimu sana, na ni usiku ambao wengi huwa wanasubiria. Kila mtu, kila Muislamu huwa yasubiria sana usiku wa Laylatul Qadr ufike, kwa sababu kila mtu yuona ndo siku ambayo zile 10 za mwisho ni vyema sana sisi kama Waislamu kung'ang'ana. Isiwe tu kwamba ni usiku wa Laylatul Qadr peke yake, maana kuna mtu ametegea hiyo siku peke yake, ili hali hizi siku zingine afanye bidii. Huwezi jua, inaweza kuwa ya mwenzako itajibiwa usiku wa Laylatul Qadr, lakini yako huenda ikajibiwa katika hizi siku zingine.
Zingine.
Bimaana ibada tunafaa kuzidisha haswa katika 10 la mwisho, kwa sababu Ramadhan ndo kama hivyo inavyotuaga, na ni kitu ambacho tunaweza tusikute sisi kama Waislamu tunapofika nini mwaka mwingine, kwa sababu huwezi jua kuna mwingine amefariki siku ya jana, kuna mwingine hata upata, na kuna mimi na wewe ambao tunaomba tuupate, kwa sababu hatuwezi jua kesho hatima yetu iko sehemu gani.
Yes. Yeah. Sorry, just to add on to alikuwa amepoint, amesema hapo vile nimependa vile amemention madhhab ya Ahlul Bait na pia madhhab ya Ahli Sunna. Ndo pia kitu kidogo pia ikanikumbusha vile hizo usiku za Laylatul Qadr pia zinakuja zina align. It comes with accordance with also with the death anniversary of Imam Ali. Just touching on it, obviously tuko na episode inaongelelea oh, okay. Sorry. Obviously tuko na episode ya inaongelelea in a whole about Imam Ali and his death anniversary, inshallah. Lakini just highlighting a little bit, na I feel like for me personally, my own personal experience, nikiongelelea mimi mwenyewe, naona hizo siku kama hizi for me, I feel like it's such an important night kwa sababu pia ni siku za majonzi, like ni siku za huzuni pia. And ukiangalia na huzuni, kitu ya huzuni ni ile inakukumbusha Mungu yupo. Kama ndio hivyo vitu vingine, like most than happy days, unfortunately ndo tunajitahidi pia siku za furaha pia tukumbuke Mungu.
But pia hizo siku za majonzi sana sana zinakukumbusha zile pia shida umepitia, zile vitu zingine, na tunaambiwa vile Ahlul Bait, vile Mungu anampenda Ahlul Bait. So kitu kama hiyo inakuja in accordance with Laylatul Qadr, ndo kabisa you get into that whole mood of okay, leo ni usiku wa kuabudu Mungu and this is the day, and unakumbuka yani vitu zote, which I feel like it's such a good opportunity for me. Yeah, yani ni kitu like hawezi sahau. Ukiangalia siku zingine za Ramadhan, like ndio hivyo ya kweli, ndio hivyo siku za ibada, which is important, but when it comes to hizo siku za Laylatul Qadr, ukiangalia like ni kitu ni memorable, inakaa kwenye akili, like ni kitu okay, yani hata ukiamka the next day you feel like a whole new person, kwa sababu ni kitu vile umeangalia like in terms of okay, this is what happened, like you're more in tune with yourself. Ndo najaribu kusema like you're in tune with yourself na you're aware of yourself. Ndo hivyo, the more you're aware of yourself, so ndo naambia the more you get to know yourself, the more you get to know God. The more you're aware of yourself, ndo unaelewa okay, this is where I stand ikikuja na Mungu pia. I just wanted to touch on that a bit.
Kweli. Na umefanya jambo zuri sana kwa sababu that's a very important highlight you made there, kwa sababu tunaambiwa pia ndio kwa maana tunafaa kusema Allahumma balighna Laylatul Qadr. Tunasema yes kuna Ramadhan, lakini Laylatul Qadr pia tuna Mwenyezi Mungu afanye nini? Atujalie tuipate. Kwa sababu venye ambavyo mmezungumza, all that highlights the importance na kuelewa kwa Laylatul Qadr. Sasa hapo tutataka kuchukua namna hivyo, sasa tutataka kuchukua mapumziko kidogo. Tukirudi tutaangazia na kuzungumzia kuhusiana umuhimu wa Laylatul Qadr na amali ambazo tutafanya kwa hii ama kwa hizi siku 10. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika awamu yetu ya pili ya Laylatul Qadr. Na hapo awali tulikuwa tuna discuss about understanding Laylatul Qadr. Tukasema the importance kidogo tumegusia, tukasema Laylatul Qadr ni nini, a whole surah being dedicated to this beautiful night. Na hapo ndo nikasema wacha tuangazie kidogo umuhimu wake kabla to dive into the amounts zenye ambazo tunafaa kufanya nini kufanya. Kwanza kile ambacho ningetaka kusema kabla tuendelee, tumesema how heavy ama how valuable this night really is. Sasa with that said, ningependa kusema like you see this Laylatul Qadr, because it's a very valuable night, tukue pia na hiyo mpangilio, tujiambie what exactly do I want from this night. Isikuwe tu oh sawa Laylatul Qadr is here, tufanye amals zetu, tufanye ibada yetu, alafu story imeisha. Hapana, tukue na hiyo lengo. What do you want to achieve in this night? Do we want something from Allah? Are we going back to Allah to seek forgiveness? Tunataka kukaribiana na yeye, tunataka njia zetu zifunguke, ama itakuwa ni vipi? Hapa ndo nasema lazima tukue na that goal in mind. Why are we even doing this? Yeah.
I think as a tip, just kusaidia hivyo, like nakumbuka hata kuna rafiki yangu, obviously tumefanya naye pia episodes, anaitwa Zuhra. Alikuja akaniambia most of the time one thing na inaweza nisaidia hivyo tukienda hivyo Laylatul Qadr, kwa sababu tulikuwa tuna discuss mambo Laylatul Qadr, akakuja akaniambia one thing that inaweza kusaidia hivyo ukiingia msikitini, watu wengi sana wanaendaga tu hivyo wanasema ah, si ndio hivyo kuomba dua. But seriously, ukitaka kwa hivyo kujiombea dua, especially ukisema ndio hivyo for the rest of the year iko imepangiwa, kwa sababu ndio hivyo tunasema ni usiku za hivyo Mungu anakupatia riziki zako. Andika dua zako kwa karatasi kabisa, andika yani everything that you want to pray for. Kama ndio hivyo unataka kuombea, vile vile nilikuwa nimesema, if you want to pray for your parents, if you want to pray for your future, ukitaka zile vitu unataka kuomba dua nazo, you write them down hivyo hivyo na unasoma na unasoma kama ndio hivyo, sababu watu wengi sana wanafikiri labda ndio hivyo technical. Some of the people sana sana pia wako na misunderstanding ya ile, oh, kama ndio hivyo dua unaona unapata amals, lazima nisome kila kitu na Kiarabu. Although si hivyo, like ni kitu ni Mungu, it's the nice where unakuwa na ile unajikaribisha na Mungu na unakuwa na ile connection na yeye. So whatever language or whatever way you're comfortable in feeling, unaenda unaongea na yeye, unasema shida zako, kama uko na shida zako unataka zitatuliwe, kama unataka Like your wishes, kama whatever you want in the future, nini unataka kuombea. Kama ndivyo say we say we want husbands, inshallah in the future we pray for them during that time. Vitu kama hizo you just write them down on a paper so that you can know, like hata kama ni kucheck, unakuwa na kalamu yako na paper. Leo ni siku ya technical hapa.
Hata Mungu ataona you're very serious. Asema huyu servant wangu ako very serious.
Yes, exactly. Ni kitu juu ni siku tu moja na hujui ni gani.
Wacha nimfanyie ile kitu.
Kama ndio hivyo tumesema it's one of the odd days. Ni kitu you need to be able to take on full on, na ni kitu you need to be taking very, very seriously. Na hivyo in order for you to be taking that seriously na kujisaidia, unakuja unaandika dua zako, hamna shida.
Kweli.
Yeah.
Nadhani Suhaila ameiweka vizuri, ameitaja vizuri kwa hiyo point yake. Sidhani kama niko na lingine la kuongeza, kwa sababu nadhani katika awamu ya kwanza tumeongea mengi, tukaongezea mengi, na hii ilikuwa angalau tunaongezea kwa uchache kuhusiana na swala hilo. Nadhani sasa tutaenda kuangalia ni amali zipi ambazo tunazifahamu mtu anafaa kufanya wakati wa Laylatul Qadri, kwa sababu ni usiku muhimu.
Yeah.
Just like vile unaambiwa Juma, unapoenda kuswali swala ya Ijumaa, chukua ghusl alafu uende, kwa sababu unaenda kwa Mola wako na hauwezi kutana na muumba wako ukiwa katika hali ambayo labda wewe ni mchafu. Na pia huwa ni pia ile ghusl ni vizuri kwa sababu inatoa dukuduku pia katika mwili wako. Huenda wewe ukaona labda mwili wako umeuhifadhi ama unaona mwili wako wewe ni msafi, lakini labda uko na chembe chembe labda za najis na uko nayo, lakini hauwezi fahamu. Binadamu hatujaumbwa kwamba tunajua kila kitu, mengine hatufahamu, lakini mwisho wa siku ni kwamba ile ghusl ina umuhimu wake kama vile Suhaila alivyotaja na kama vile ilikuwa tutataja katika awamu ya pili, ni kwamba kuna vitu ambavyo tunafaa kuvifanya wakati tunaelekea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza ni usafi. Usafi ni muhimu sana, na ikifikia ghusl ni mojawapo ya kitu ambacho ni sunna kukifanya. Ukikifanya unapata thawabu, kwa sababu ni kitu ambacho kina manufaa na kina faida.
Yeah.
Na ni kwamba unapoenda kummeet muumba wako ni kwamba utakuwa uko tahara completely from head to toe. Wewe una utahara wako, ni kwamba ukifika pale utakapomkurubia Mwenyezi Mungu, ukimsujudia Mwenyezi Mungu, ni kwamba unaona kiumbe wangu kwanza ni msafi, kiumbe wangu amekuja amechukulia hii kitu ni kwamba ni serious, amechukulia hii kitu kwamba si mchezo. Kwa hivyo ukifika huko nyumbani kwako, unajua unaenda kusimama kisimamo cha usiku wa Laylatul Qadri. Kitu cha kwanza ufanya ghusl yako, oga ghusl vizuri, jitoharishe vizuri, alafu ukifika mbele ya muumba wako anza ibada zako. Ibada ni nyingi ndani ya usiku wa Laylatul Qadri. Ibada ya kwanza ikiwa kwamba it's a form of amal, ghusl ni ya kwanza. Ukifika pale, ukifika swali namazi yako hata kama raka mbili, umefika kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ile unatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, umefika usiku wa Laylatul Qadri.
Yeah.
Si wengi ambao wanaupata.
Ni ukweli Haifa, kwa sababu umezungumzia a very important point, kwa sababu kwa ndio to dive into amals, umenikumbusha kitu kimoja. With this Laylatul Qadr pia tunafaa kuwa prepared. We don't just get into it, kwa sababu umesema na kuanza ghusl na kujitaharisha, hygiene is very important. Like we say, cleanliness is next to godliness. Tunafaa ile kukuwa na ile preparation, na part of your preparation na feel pia, na si ati na feel ni muhimu pia tukuwe na hiyo nia. Nia yetu ni kujikaribisha na pia ku have one of the best Laylatul Qadr kwa hii mwezi ya Ramadhan. Na pia ningependa kusema amals zenye umemention is very important. Na pia tukisema juu ya amals, it's important pia kunote that amals si ibada tu yenye wewe utajifanyia wewe mwenyewe. Amals pia tunasema ni good deeds zenye unaweza fanya within this night. Maybe ukienda ukielekea mwenyewe ndio unaelekea kufanya ibada yako ama kwa msikiti, umepatana na something kwa njia yenye iko off ama kitu mbaya inatendeka, kama venye wanasema hata kutoa tu thorn ama mwiba kwa njia unapata hiyo thawabu. Whatever it is that unanuia kufanya yenye iko in this, usisitize ukuwe na hiyo nia. So amals isikuwe tu ibada tu yako na labda umetoka kumkasirisha mwenzako, maybe bado you're still in bad terms na mtu mwingine huko, your fellow Muslims umehold grudges na yeye, and that's not a good thing. Yeah.
And one of the things where tumeongelelea vile tumeingililia hivyo mada ya amals, ndio tunaanza kusema hii sana sana tukiongelelea Laylatul Qadr pia tunakuja tunarudiana na Hii like muhimu ya kuomba Mungu msamaha. Forgiveness is one of the very important aspects of Laylatul Qadr. So si sana sana siku kama hizi ndo kuna amali moja pia napenda sana inaitwa hivyo, una repeat sana astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Yani ni unakuja unamwomba Mungu msamaha. Sana sana unaweza pata ukiwa hivyo Laylatul Qadr, mtu tu anasema na mdomo, like you're not really feeling it. That's why nikisema hata mambo when I brought in hiyo aspect ya hivyo huzuni and stuff, ni kitu unarudiana pia nayo, unajikumbusha okay, this is what I've done, na hizi ni vitu zote what I like to do, ni vitu naangalia okay, watu wale pia walikuwa hivyo kabla vile wamepigania hivyo Kiislamu, na mimi niko hapa bado leo nafanya, I'm doing sins and stuff like that, like who am I na what am I supposed to be doing, like aspects gani, well, where am I to stand in Islam. Vitu kama pia hizo zinakuja zinakukumbusha okay, this is who I am and this is why I'm asking forgiveness from Allah. Sana sana hata watu sana like hivyo kuuliza hivyo kumwomba Mungu msamaha, si ati na mdomo tu peke yake, with your heart and soul. Like ni kitu ukiangalia, I'm never going to do this again. Kwa sababu watu sana sana they just say astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh, kesho unaona mtu asharudi kusikiza mziki. Like ni kitu unasema, you sit down and you think it through. It's more of a thought process, na ni kitu you feel repent. Kwa sababu tunaona tumeambiwa the way there are certain stages when it comes to hivyo kuomba Mungu msamaha. Kuna ile kusikia vibaya, ile guilty, na ndo unaingia sasa ndo kuomba hivyo Mungu msamaha. So when you're sitting there ukisema hivyo astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh, you sit down na unajikumbusha okay, this is why I'm like namuomba kweli kutoka moyo wangu wote, namuomba Mungu msamaha. Like ni kitu okay, baadaye hata kama kweli sisi ni binadamu hawezi sema sitawahi rudia, lakini ni kitu utajitahidi usiwahi kurudia tena. Yeah.
Kwa sababu niko na ustadha mmoja ambaye alikuwa anatuambia tukiwa bado madrasa, anatuambia msifanye istighfar ama ile remembrance in Allah, hii dhikr isifanye ikiwa ni kama ni lip service. Usikuwe tu unaisema tu na mdomo na kumbe saa zingine kwa moyo wako hauzingatii. Inafaa ikuje na intention, inafaa ikuwe na ile undani, kwa sababu tunaambiwa tukithirishe sana kufanya nini?
Bas. Yeah.
Istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha.
Yeah.
Yeah.
Kitu ambacho ningeongezea kwa hiyo point ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuhimiza kwamba kufanya istighfar ilikuwa iko na maana yake, ni kwamba sisi binadamu ni dhaifu na Mwenyezi Mungu anapenda mja wake ambaye hakati tamaa, na ndio maana unaambiwa la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Ni kwamba unapokosea, haijalishi kama kesho utarudia lile kosa, lakini muhimu rudi kwa Mola wako, muombe msamaha, kwa sababu kesho unaweza jisahau na urudie lile kosa. Ndio maana sisi tumeumbwa binadamu, enyi waumini, ni kwamba sisi watu wote tujikaribisheni kwa nani? Kwa Mola wetu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kwamba ipo siku utakosea. La msingi ni ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu kati ya waja ambao watakosa msamaha wa Mwenyezi Mungu ni mja ambaye anakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Ni mja ambaye kila siku analia, labda anasema ya kwamba mimi bwana nimekunywa pombe, nimekunywa, nimekunywa, najaribu kuomba msamaha na sioni ikitoka. Kumbuka kila kitu umepewa ni mtihani. Hata ule unalopewa la nafsi yako ni mtihani. Unafaa kupigana nayo kadri unavyoweza, kwa sababu fika mahali Mwenyezi Mungu ataona huyu mja wangu ameniomba sana, na ni kwamba hataki uchoke kumuomba. Maana kuna mwingine atashindwa ile akishapata kitu anasahau kuomba.
Basi ndo basi tena.
Sasa ni ile Mwenyezi Mungu akupa huo mtihani. Kila kitu tunachopewa, si ndoa ni mtihani, si pesa unaopewa ni mitihani, si watoto majumbani ni mitihani.
Yeah.
Na ndio maana utakuta unaambiwa mzazi asichoke anapomhimiza mtoto wake. Ndio maana sisi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hajatuchoka sisi waja wake. Sisi tunafanya ile tunamchoka Mwenyezi Mungu, na kwamba tunachoka, mimi nimeshindwa, siwezi fanya. Ndio utakuta mtu mwingine anasema mimi siamini dini, lakini utakuta ni kwamba Mwenyezi Mungu amekupa ule mtihani kusudi urudi kwake, umuombe msamaha, na unapomwomba msamaha Mwenyezi Mungu hawezi kuacha. Na ndio maana tunapoletewa kumi la mwisho la kwamba ni Laylatul Qadr umeletewa, ni muda mwafaka wa wewe mja wa Allah kurudi kwa Mwenyezi Mungu kumuomba.
Yeah.
Maana kila kitu ambacho mwanadamu unapitia ni mitihani. Huwezi jua msamaha utapata sehemu gani, msamaha Mwenyezi Mungu atakupa na muda gani. Sasa wewe hata ukakosea mara ngapi, Kuna wale utakuta mashehe siku hizi wanakuambia wewe unakosea, unakosea hapa na hapa, hauwezi enda peponi. Si jambo zuri kumwambia mtu kitu kama hicho, kwa sababu anayemjua zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Wewe mwenyewe hujui kama umekosea, na yeye makosa yake jaribu kumfuata kiuzuri, mhimize, rudi kwa Mwenyezi Mungu, muombe msamaha.
Yeah.
Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Ni kitu ambacho inafaa tuzidishe zaidi taubatan nasuha indal maut, yani tuzidishe tauba zetu, ndio utakuta ile wakati tunapofariki, tunapotoka katika hii dunia, Mwenyezi Mungu atuchukue kama ameturidhia.
Yeah.
Unaambia unaposwali ukimwomba Mwenyezi Mungu muombe sana pia akupe husnul khatima indal maut.
Yeah.
Hapo mojawapo ni kwamba wewe mwenyewe katika istighfar zako huwezi jua utakufa siku gani.
Kweli.
Huenda hii siku ya Laylatul Qadr ndio siku ambayo utakuwa unaiona ni ya mwisho kwako. Umemwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amekuchukua hapo. Itakuwa hujafaidi? Itakuwa umefaidi kiukweli. Na jambo lingine ni kwamba katika usiku wa Laylatul Qadr tuzidishe sana kufanya dhikri. Tumdhikirie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Subhanallah, Allahu Akbar, tuseme kwa wingi, na istighfar tuseme kwa wingi. Hapo naamini tutakuwa na ile kwamba unapozidi kumtaja Mwenyezi Mungu na mdomo wako unapata ule usahili wa nafsi, nafsi pia inatulia, unakuwa na furaha kwa sababu umefanya nini?
Yeah.
Umefanya dhikri kwa wingi, umemdhikiria Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Ndio maana hata unapotaka kuanguka, neno la kwanza linalotoka kwa mdomo wako ni nani? Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Utakuta lile jambo hata kama lilikuwa lilitokee, halitotokea.
Yeah.
Kama karibu unaona unavuka barabara, gari liko karibu na wewe, ile unamtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu saa ingine unafanya nini? Uliweza kuliepusha.
Yeah.
Ni kweli, ndio kwa maana hapo unaambiwa tunafaa, kuna this very famous dua ile ambayo inasema pia kwa hii last 10 days ni ile Allahumma innaka afuwun tuhibbul
Kuna
Tuhibbul afwa fa'fu anna.
afwa fa'fu anna, kwa sababu umeongelea kuhusu Mwenyezi Mungu na one of the attributes za Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, Ghafuru Rahim, ni mwingi wa rehma na mwenye kurehemu, na pia anapenda kusamehe.
Yeah. Yeah.
Ni yeye ni mwingi wa kusamehe. Like sasa anataka we go to him, tumuombe msamaha, tukithirishe istighfar na pia hiyo dhikr venye umesema.
Na ukiangalia hata katika sura ambayo unaambiwa imemtaja sana Mwenyezi Mungu, Suratu Ar-Rahman, imetaja attributes za Mwenyezi Mungu nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Nyingi sana.
Na ndo naambiwa ukizidi kusoma utakuwa ni kama umemtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi.
Yes, pia kuna kitu hapo mme highlight before we go now at the end of our show. Mlikuwa mmesema mambo hivyo vile umesema ukianza Laylatul Qadr lazima ukuwe hivyo umefanya ghusl na ukuwe tahir, yani before uanze amal za Laylatul Qadr. Lakini watu wengine wanaweza elewa vibaya wakafikiri aha, basi kama mimi basi niko hedhi siwezi fanya Laylatul Qadr. Haifa akiongelelea na wewe ukiongelelea mambo ya kuwa ghusl ni ile hivi watu wa kawaida lazima ndio hivyo twende, ni vizuri uende ukachukue ghusl na hivyo uji kukuwa tahir na ile ubadilishe nguo hata kama ni nguo zako za nani. Lakini pia wale wako haidhi si ati tena wanaweza wanatolewa kwa hiyo kategoria wale wanaweza participate kwa Laylatul Qadr. Kwanza ndio hiyo fursa pia kutumia. Kwa sasa tuseme wao the only thing hawezi participate ni ile sasa vitu ni lazima ukuwe na tahir kama ndivyo kuswali ama kushika zile maandishi za Qur'ani, lakini yani ukitoa hizo zingine you can do everything else, kama ndio hivyo kufanya dhikri ya Mungu, kufanya nini sana sana, ndio hivyo watu, ndio hivyo unaweza pata Laylatul Qadr.
Maandishi. Kusoma dua.
Kuna watu wanafanya msikitini, ndio hivyo mwanamke ako na haidha hawezi ingia msikitini, lakini hata kama ni wale kwa majumbani ama zile halls pia tunafanyaga vitu kama hizo, kwa sababu most of the time we do Laylatul Qadr also in the halls and like the Husainia. Unaweza pata you can go and participate. Usifikiri sasa kwa sababu me I'm in such a situation siwezi faidi na Laylatul Qadr. No, everyone can anaweza faidi na Laylatul Qadr, hata kama wewe ni mtoto, ni mzee, ni nani, and everyone anaweza faidi na Laylatul Qadr hata kama ndio hivyo wewe uko haidhi.
Yeah. Na mali ya mwisho nikitaja tusahau pia kusoma ile Quran, kwa sababu tunaambia ile kusoma ile huruf, each and every letter you recite
Yeah. Yeah, ndio nilikuwa nataka kusema.
Ina thawabu yake.
unapata blessings za Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Na tumeambiwa hapa Laylatul Qadr ni double double. Blessings double double. So lazima at least to kuwe considerate ama to incorporate all the amounts, all the good deeds, think of it, weka kwa hizi last 10 days, especially this night. Ndio. Na hapo sasa tunakuja mwisho wa kipindi chetu. Alhamdulillah, tumekuweza ku understand na kuzungumzia kuhusu Laylatul Qadr. Na pale nyumbani mtazamaji, tungependa sana ama tungefurahikia sana pia wewe ukichangia kwa hii mada Ya leo ya Laylatul Qadr. Na hapo nitataka kuwashukuru Haifa na Suhaila kwa kuungana na nasi, na hapo tutasema alhamdulillah.